Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Ninayo furaha kwamba umepata nafasi ya kuweza kuungana nami ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anataka kusema nasi. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na vipindi hivi vya Neema na Kweli kwa wale wanaosikiza kwa njia ya redio vinakujia kila siku muda na wakati kama huu. Na vile vile pia vipindi hivi ama mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel inayoenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, ama inapatikana pia katika Facebook katika grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, ama ukiandika Mwalimu Huruma Gadi kwenye Facebook alafu ukaenda kwenye sehemu yenye group utakuta kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Omba kujiunga, ukiingia mule ndani utakuta pia mafundisho haya. Lakini pia kwenye podcast ya huduma mafundisho haya yanapatikana pia. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba siri ya mafanikio katika kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena na tena. Ni muhimu sana ukasikiliza tena na tena na tena. Na ndio maana tunatumia njia zote kabisa ili kujaribu kufikia watu wa aina zote. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yamelenga kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, focus ya vipindi hivi ni imani yako, sio kitu kingine chochote. Kumbuka wewe kama Mkristo, Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo vipindi hivi vya Neema na Kweli basi vinalenga kuhakikisha kwamba uhusiano wako na Mungu unakuwa imara wakati wote, na msingi pekee wa wewe kuhusiana na Mungu ni imani. Na ndio maana basi tunaleta mafundisho haya, kwa sababu imani huja kufanya nini? Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa ujumbe unaomhusu Yesu Kristo. Ujumbe unaomhusu Kristo ndio chanzo cha imani. Kwa hiyo tunakuletea mafundisho ya kila siku, tunakumegea vitu vya hapa na pale, tukijaribu kunyofoa mapokeo ya hapa na pale ili imani yako iwe huru kutenda kazi, kwa sababu kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anayo imani. Usije ukadanganywa na mtu yeyote. Siku ulipozaliwa mara ya pili wewe una imani. Sasa hilo ni somo la siku nyingine kabisa, tutazungumza habari ya imani. Na labda pia nikutie moyo tu kama unanisikiliza na ungependa labda somo fulani lifundishwe, hebu anza kutuandikia. Andika tusema, mwalimu, mimi ningependa labda somo fulani. Alafu tutaangalia kadri tunavyopata muda, basi tutatengeneza somo ambalo tutaona kwamba watu wengi wameliomba, basi maana yake ni kwamba tutaanza na hilo. Lakini mwisho wa siku kila somo ambalo utakuwa umelisema tutalifundisha. Tuna siku 365 katika mwaka, mafundisho yako kila siku. Kwa hiyo tutakwenda tutagusa namna hiyo. Kwa hiyo kuwa msikilizaji ambaye unashiriki. Tunakuwa na somo letu linalosema kwamba ufalme wa Mungu umefika, ufalme wa Mungu umefika, na tuna mambo mengi kabisa mazuri ya kuzungumza. Na tuende moja kwa moja kwenye Marko mlango ule wa kwanza, tutaanza mstari wa 14 hadi wa 15. Katika sehemu hii nataka tuangalie kitu fulani hivi. Tuende Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi ule wa 15. Anasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akiihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Sasa kuna mambo mengi sana yako katika hichi kifungu cha maneno hapa. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa katika sehemu hii ama kipindi hichi cha leo, nataka nitilie mkazo kwenye ile sentensi inayosema wakati umetimia. Kwa sababu kumbuka tunazungumza habari za ufalme wa Mungu. Kumbuka bado sijaanza kuchambua ufalme wa Mungu ni nini, unatendaje kazi. Hapa bado tuko kwenye utangulizi. Somo la ufalme wa Mungu ni somo pana mno. Na ndio maana nadhani kwenye kipindi kilichopita, kama cha wiki iliyopita, nikasema inaniwia vigumu sana kuona watu wanakwenda kwenye vyuo vya Biblia, wanakwenda kujifunza kuwa watumishi wa Bwana Yesu, alafu katika kozi zao, program ya miaka mitatu, miaka minne ya stashahada, ama inaitwa stashahada nadhani kwa Kiswahili degree, hawajafundishwa habari ya ufalme wa Mungu kwa kina, hawajafundishwa habari ya uzima wa milele kwa kina, na wakati huo ndio ulikuwa ujumbe wa Yesu Kristo. Hii inasikitisha sana, na ndio maana tunapata watumishi ambao hawawezi kumwakilisha Yesu kama inavyotakiwa. You see, badala yake wanafundishwa psychology, Wanafundishwa counseling, kufanya ushauri, na ndio maana kanisa linakuwa halina tofauti na wanafalsafa, na inasikitisha kwa kifupi. Sasa ufalme wa Mungu kama nilivyosema una mambo mengi ya kuzungumza, na kwa maana hiyo basi nataka tukazie kitu kimoja kidogo ambacho ni cha muhimu sana katika kuelezea ufalme wa Mungu. Okay. Anasema hivi, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefika. Lile neno umekaribia nilikwambia ni tafsiri mbovu, kwa sababu ukisoma kwa lugha ya Kiingereza ni nasema tofauti. Mwenyewe usomea kwenye lugha ya Kiingereza uone anavyosema. Nitasoma kwenye New King James Version. Anasema hivi, let me see. Anasema namna hii, and saying the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Kwamba ufalme wa Mungu at hand, unaposema at hand maana yake ni kitu kimefika, unaweza ukakishika. Kwa hiyo ukichukua na wazo tulilokuonyesha kwenye vipindi vilivyopita, ngoja turudie tena kwa ajili ya labda wasikilizaji wapya. Twende Mathayo 12, Mathayo 12 na mstari ule wa 28. Mathayo 12 na mstari wa 28. Anasema hivi, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Kwa hiyo tunafahamu Bwana Yesu alipita akitoa mapepo. Tunafahamu pia mitume nao walikuwa wakitoa mapepo, na walikuwa wakitoa mapepo kwa nguvu za nani? Kwa nguvu ama uweza wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo basi ni uthibitisho kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia ama ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Kwa sababu hiyo basi tukirudi kwenye Marko mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 14, anasema namna hii mpaka wa 15. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie hii swala la wakati umetimia. Maana ni wakati ulipotimia ndio ufalme wa Mungu ukafika. Kabla ya wakati kutimia ufalme wa Mungu ulikuwa haujaja. Tuko sawa sawa? Na kumbuka kule nyuma tuliona kwamba Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa ama inatangazwa. Okay, tuko vizuri kabisa. Sasa nataka tufuatilie hii sentensi inayosema kwamba ufalme wa Mungu umetimia. Inayosema wakati umetimia. Anamaanisha nini? Maana pia sentensi hii tunaipata katika Wagalatia. Angalia Wagalatia mlango wa 4 na mstari wa 4. Wagalatia 4 mstari wa 4. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Si? Anasema hata ulipotimia utimilifu wa nini? Wa wakati. Kwa hiyo ina maana kuna uhusiano wa moja kwa moja ama kuna umuhimu wa kujua anaposema utimilifu wa wakati anamaanisha nini. Bila hivyo itatuletea shida. Sasa kuna engo tofauti tofauti ambazo mtu angeweza kutokea wakati anaangalia ili neno utimilifu wa wakati. Na ngoja nitoe tu nikuonyeshe na kitu kingine. Twende kwenye Waebrania mlango wa 9. Waebrania mlango wa 9. Alafu kuna story ndefu pale inazungumzia habari ya sadaka. Ili kuokoa mna taenda moja kwa moja kwenye mstari wa 26. Waebrania 9:26 alikuwa anazungumzia kutolewa kwa damu ya Yesu. Anasema kama ni hivyo ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Kwa hiyo unaona anasema utimilifu wa wakati. Kwa hiyo ni neno ambalo ni la muhimu sana. Sasa kuna namna mbili ya kuangalia utimilifu wa wakati. Namna ya kwanza ni kuangalia kiserikali kwa maana ya ufalme, utawala, na namna ya pili ni kuiangalia kwa maana ya kipindi cha Torati, kipindi cha sheria. Kwa sababu Torati ya Musa ilitolewa miaka 430 baada ya Mungu kuingia agano na Abrahamu. Na tunafahamu kwamba hii Torati ya Musa ilikaa kwa muda wa miaka 1500. Kwa hiyo ujio wa Yesu, Yesu alipokuja, then Torati ikawa imefikia mwisho na kipindi cha neema kikaanza. Kwa hiyo hiyo nao unapozungumzia utimilifu wa wakati lazima uiangalie hiyo. Lakini kwa kuwa somo letu linazungumza habari ya ufalme wa Mungu, basi nataka tukaangalie swala hili zima kutokea kwenye engo ya utawala, engo ya mamlaka. Na moja kwa moja basi sehemu nzuri ambayo ingeweza kutusaidia Ni katika Danieli. Tuna kipande cha kusoma kidogo lakini sio mbaya. Danieli mlango wa pili. Danieli mlango wa pili. Lengo rafiki, napita kwa taratibu, naenda kwenye historia kidogo ya hapa na pale. Issue ni kwamba tunataka wewe ufahamu. Nataka kiu yangu ni kwamba wewe utakapofika mahali ujue huu ufalme wa Mungu ambao uliletwa na Yesu, huu ufalme wa Mungu ambao ulikuja ukawa una shamra shamra nyingi, ukawa una nderemo na vifijo. Kwa nini Mungu anasema ni habari njema kwa ujio wa ufalme wa Mungu? Kwa hiyo lazima ujue chimbuko lake kidogo na historia yake kidogo. Usipojua chimbuko lake na historia yake kidogo, then inakuwa ngumu. Na ndio maana unaona watumishi wengi hawataki kufundisha habari ya ufalme wa Mungu, kwa sababu somewhere kuna namna uelewa wao kuhusu ufalme wa Mungu. In fact, kwanza wanaona sio kitu ambacho ni halisi. Hawaoni kama ufalme wa Mungu ni kitu ambacho ni halisi na mtu anaweza akaishi ndani yake sasa hivi na akapata maisha ya mbinguni hapa duniani sasa hivi. Hilo hawalioni. Kwa hiyo nataka twende kwenye Danieli mlango wa pili. Katika Danieli mlango wa pili tunaye mfalme Nebukadneza, na huyu mfalme Nebukadneza kapata ndoto. Alipopata ndoto ikamsumbua, alafu akaita watu wake wote, wataalamu, waganga wa kienyeji, washauri na kila kitu. Akasema nimeota ndoto imenisumbua, nataka mnipe fasiri yake, lakini pia mnieleze hiyo ndoto ni ndoto gani nimeota, na ukishaeleza ni ndoto gani nimeota alafu unipe tafsiri. Mkishindwa vichwa vinaondoka. Kwa hiyo akina Daniel wakasikia, wakaingia kwenye maombi. Walivyoingia kwenye maombi, Mungu akamfunulia Danieli ndoto aliyoota mfalme na maana yake nini. Kwa hiyo kwa sababu ya kuokoa muda, nataka tuende kwenye Danieli 2 mstari wa 24 moja kwa moja kwenye story ambapo Danieli sasa anataka kupeleka majibu kwa mfalme. Kwa hiyo Danieli mlango wa pili mstari wa 24 anasema hivi: basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri. Kwa sababu wenye hekima wa Babeli walikuwa wameshindwa kutafsiri nani ndoto hizi, kuisema ni ndoto gani na kuitafsiri. 25 Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Kwa hiyo Danieli anamwelezea, anaambia wachawi hawawezi kutafsiri hii ndoto wala kujua ndoto aliyoota mfalme. Wenye hekima hawawezi wala kufunulia, wala waganga, wala wanajimu. Sijui kama unanielewa rafiki. Nimeshakuwa kwenye mara kadhaa tukiwa tunafanya huduma, wakati mwingine mara chache, sio mara zote, lakini mara chache naweza kaa namhudumia mtu, alafu Mungu akaanza kuonyesha ndoto ambayo huyu mtu anaota, na nikaanza kumuelezea exactly ile ndoto, umeota hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Anayeweza kufunua habari za ndoto ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kama unataka tafsiri pia ni Mungu peke yake. Anaweza kujulisha mtu ameota nini ni Mungu, na anaweza kufasiri hicho huyo mtu alichokiota nini ni Mungu peke yake. Sasa anasema, tuendelee mstari wa 29. Wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuae siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kama Nebukadneza aliingia kitandani amelala, anatafakari future, mbeleni patakuwaje. 30. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likavunjavunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe ee mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Sasa nataka uone kitu kimoja. Katika Agano la Kale unaposoma rafiki, kuna unabii ama kuna tuite unabii kwamba Mungu alikuwa anatuchungulisha kuhusu ujio wa Yesu Kristo na Yesu Kristo atakuwaje. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo Danieli anamueleza Nebukadneza, ule mstari wa 37 anasema, wewe ee mfalme, u mfalme wa wafalme. Na tunafahamu cheo cha mfalme wa wafalme ni cheo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo tayari unaanza kuona tangu kwenye Agano la Kale, ndio anasema Agano la Kale ilikuwa ni kimvuli cha Agano Jipya, ni kimvuli cha mambo atakayokuja. Kwa hiyo tayari tangu kwenye Agano la Kale tunaanza kuchungulishwa kwamba Nebukadneza anaitwa mfalme wa wafalme. Anasema wewe ee mfalme, huu mfalme wa wafalme. Alafu anasema hivi, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na yote hiyo unaona ni sifa na tabia ya Yesu Kristo. Ni sifa na tabia ya Yesu Kristo. Okay. Alafu anasema hivi, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu. Kwa hiyo anasema wewe ni kichwa cha dhahabu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kumbuka na tafsiri hapa, anasema wewe ni kile kichwa cha dhahabu. Anasema na baada ya zamani zako utaibuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni, mstari wa 44, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Kwa hiyo Nebukadneza anapewa tafsiri ya ndoto. Sasa ngoja nikueleze tu kwa haraka haraka. Unaye sanamu ile ya chuma ama sanamu aliyoiona. Kumbuka ni umbo la mtu, sanamu ambayo iko katika umbo la mtu. Tuko sawa sawa rafiki? Ehe. Pia tunapata hapa picha ya nini? Tunapata picha ya mwili wa Kristo. Si hii sanamu ambayo Nebukadneza anaiona pia ilikuwa ni picha ya mwili wa Kristo, kwamba ufalme ama falme zinaenenda kama mtu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo una kichwa ambaye ni mfalme wa wafalme, alafu una hizi sehemu zinazofuata chini. Tuko sawa sawa. Sasa twende tukaangalie, turudi pale juu. Anasema Ehe. Kile kichwa cha dhahabu, maana ni kichwa cha dhahabu, alafu fedha, alafu shaba, alafu chuma, alafu chuma kwenye vidole ni chuma kilichochanganyikana na udongo. Kichwa ni ufalme wa Babeli. Tunafahamu hilo, ndio ilikuwa kipindi cha Nebukadneza. Baada ya ufalme wa Babeli wa Nebukadneza ukaja ufalme wa, na Kiswahili moja nitafuta Kiswahili. Wanasema ngoja nitafute Media and Persia, wanasema nini? Waajemi na Kiswahili kinanishinda sasa. Okay, tunafahamu alipokuja wakina anaitwa nani? Koresh, ufalme wa Koresh. Tunakumbuka alikuja Koreshi, wakaja kipindi hicho kwa Kiingereza tunaita Media and Persia, ambayo Media and Persia ndio wanaita Waajemi na Waemedi, Waamedi na Waajemi. Haleluya, nimeipata. Waamedi na Waajemi. Ndio baada ya ufalme wa Babeli walikuja Waamedi na Waajemi. Baada ya Waamedi na Waajemi ukaja hapo ni kwenye ile fedha. Baada ya hapo ikaja shaba. Shaba ni nani? Shaba ni Wayunani, Wagiriki. Na baada ya Wagiriki inakuja chuma. Chuma ni nani? Ni utawala wa Warumi. Alafu utawala wa Warumi ukienda kule chini kwenye miguu, kipindi kile especially kwenye eneo la Israeli ulikuwa una wafalme 10 ambao wako chini ya Warumi. Kwa hiyo ndo vile vidole vilivyochanganyikana, chuma imechanganyikana na udongo. Ilikuwa ni kwamba utawala wa Rumi umechanganyikana na utawala wa Waisraeli ama Wayahudi. Kwa hiyo ukichanganya ndo anasema vilikuwa ni chuma kilichochanganyikana na udongo. Tunaona sawa sawa rafiki. Kwa hiyo hii sanamu aliyoiona Danieli ni sanamu ambayo ilikuwa inawakilisha falme zilizokuwepo kabla ya ujio wa Yesu Kristo na ufalme wa Mungu. Tunakwenda sasa, sio kitu kinachokuja mbele. Najua kuna watu wanahubiri hizi porojo wanasema ni kitu kinachokuja mbele. No, no, nenda kwenye historia. Ukifuatia kwenye historia utaona kabisa waziwazi kwamba baada ya Babeli iliangushwa na Waajemi pamoja na Waajemi pamoja na Waamedi. Na baada ya Waajemi na Waamedi inanishinda kutamka lakini usijali, ikafuata Wayunani ambao ni Wagiriki. Baada ya Wagiriki ama Wayunani wakafuata Warumi. Kipindi Bwana Yesu anazaliwa, amezaliwa ndani ya utawala wa Warumi. Kwa hiyo utawala wa Warumi ukiuangalia utendaji kazi wake ulikuwa unafanana sana na utendaji kazi wa ufalme wa Mungu. Nakwenda sawa sawa rafiki. Maana ndo anasema, kwa hiyo kuna vitu tutaviangalia hapo. Kwa anaposema utimilifu wa wakati, maana yake kwa ni utimilifu wa wakati wa ujio wa ufalme wa Mungu. Anasema jiwe likakatwa, jiwe likaanguka, likaponda sanamu yote, likawa unga, alafu ili jiwe likawa mlima mkubwa, ikawa ni ufalme wa milele na milele. Sasa shida ni kwamba muda umetuishia. Kwa hiyo kipindi kijacho nitaendelea na hapa hapa ili kufafanulia kwamba anaposema utimilifu wa wakati, ninachotaka kuonyesha ni kwamba ilikuwa ni ujio wa Yesu Kristo pamoja na ufalme wa Mungu. Sasa kipindi kijacho tutaanzia hapa alafu tutapiga hatua. Hebu tupate mapumziko mafupi, tukirudi tufanye maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ana Njogomi. Nafikiri mnanikumbuka. Leo nimekuwa pamoja nanyi kwa mara ya pili. Mimi nina ushuhuda na sitapenda kuongea sana. Nitaongea machache alafu nitamkaribisha wifi yangu ataendelea kuongea zaidi. Kwa mara ya kwanza nimeshiriki nanyi hapa, nilikuja na nguo kama nilivyoshika. Nilikuja na nguo mbili, moja ya Edna ambaye ni mtoto wangu, moja ya Teddy ambaye alikuwa amelazwa Muhimbili kwa tatizo la saratani ya damu. Na baada ya kufika hapa nilimpa mtumishi na tuliomba pamoja. Yule mtoto kwa kweli hali yake ilikuwa inasikitisha. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiingia odini nilikuwa nimekata tamaa. Nilikuwa nalia, ametokewa na vidonda, hawezi kula, unamlazimisha kwa fimbo, unamtishia mpaka aweze kula. Lakini kwa sasa mtoto ni mzima. Ni mzima wa afya, anakula kwa siku mara 4. Na walimchukua baadhi ya vipimo wakapeleka Ulaya. Ile siku nilipokuja hapa, kesho yake vipimo vilichukuliwa vikapelekwa Ulaya. Kwanza alilazwa Mwananyamala, akatolewa, akapelekwa Muhimbili. Muhimbili akalazwa Mwaisela. Mwaisela wakamtoa kwa kumwambia kwamba huyu mtoto ana tatizo la saratani ya damu. Akapelekwa wodi ya Upendo ambayo ni wodi ya watoto. Hakika nilipofika Muhimbili niliona miujiza. Yule mtoto alishuka floor ya 3 mpaka chini, yeye mwenyewe wakati tulikuwa tunambeba hivi.
Anatembea mpaka China, nibeba wadogo zake kuwapeleka ili wakamuone, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu hawajamuona, wanaongea naye tu kwenye simu. Lakini sasa yule binti ni mzima. Majibu ya Ulaya yalivyokuja mazuri, majibu yameonyesha saratani ya damu haipo. Yesu ametenda miujiza, mtoto ni mzima. Nimrudishie nini Mungu? Sina cha kumrudishia zaidi ya kumwambia Mungu nimrudishie sifa na utukufu. Nasema asante Bwana Yesu ametenda miujiza. Amina.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, napenda tufanye maombi kwa ajili yako. Kama ungependa kuwa na mahusiano na Yesu Kristo, ungependa kuingia katika ufalme wa Mungu, unasema nataka kuwa ndani ya ufalme ambao ni jiwe kubwa linalojaza dunia nzima, basi sema maombi yafuatayo pamoja nami. Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako. Nimesikia habari njema ya mamlaka kuu ya ufalme wako. Naamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa na kupa hongera, umeingia katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tuweze kukufanyia maombi pia mengine. Lakini zaidi ya yote tuweze kutafutia namna ya kukujenga katika imani yako na kukuongoza na kukuelekeza ili uweze kwenda katika kanisa sahihi, ili uweze kulelewa kiroho na ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi ngoja nifanye maombi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namkabidhi ndugu huyu mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kumjenga na kumpatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Asante Baba kwa ajili ya upendo wako mkuu, unamfunika kwa mbawa zako nawe unamstawisha katika maeneo yote ya maisha yake. Amen. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.